Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi alhudati lumma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa Tawalan Online TV, naam, leo biidhnillahi alkarim tunakuletea jambo muhimu sana katika mambo yetu ambayo mara nyingi tunakuleteaga katika chaneli yako hii ya Tawalani Online TV. Kwa kawaida chaneli ya Tawalani Online TV huwa inaelezea mambo mengi yahusianayo na afya, kwa sababu mtaalamu mmoja anasema asiha tajun ala ruusi alasiha la ya'lamuha illa almarda. Afya ni kitu ambacho muhimu sana, ni cheo ambacho muhimu sana, lakini hamna anayejua thamani yake isipokuwa mgonjwa. Mara nyingi tunapoleta masomo yetu haya tunaleta sana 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 kwa ajili ya afya, ili kuweza kujua afya yako ikoje na tunatakiwa ufanye nini na nini ili iweze kukaa sawa. Lakini si katika afya tu ya mwili, lakini pia kuna mambo mbalimbali ya kiuchumi. Mtu inawezekana umefanyiwa sihiri, umefanyiwa ubaya, umedhulumiwa katika mali, katika mambo yako ya kimaisha, katika kazi. Basi Tawalani Online TV pia inakupa somo namna gani utaweza kutatua jambo lako hilo, na ndio maana tumeweka somo letu linaitwa Ajaib wa Gharaib Asrari al-Quran. Tunaelezea maajabu na mambo mageni ambayo yamejificha ndani ya siri ya Quran. Unatakiwa ufahamu hizo siri ya Quran ili uweze kutatua mambo yako hayo. Lakini leo ni tofauti kidogo. Leo tumekuja na jambo jipya ambalo nakutambulisha mtazamaji wangu, na nakuomba umnasihi na umhamasishe mtazamaji mwingine ili naye aweze kuingia katika chaneli yetu ya Tawalani Online TV. Mwambie rafiki yako ajiunge sasa kwa kusubscribe, kucomment pamoja na kushare linki ambazo zitamfikia katika channel yake ya online ya Tawalani Online TV. Katika jambo ambalo leo tumekuja nalo ni kukutaarifu kwamba tutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa kwa wiki kinaruka mara mbili, na kipindi hiki kinaitwa Al-Lu'lu'u wal Marjan. Kipindi hiki itakuwa unakifuatilia ndani ya wiki utapata mara mbili, na kipindi lengo lake ni kuelezea na kukupa simulizi za watu wa kale waliopita, lakini ndani yake kutakuwa kuna mazingatio makubwa katika kipindi chako hicho cha Al-Lu'lu'u wal Marjan. Ndani yake utapata visa na mikasa, utapata historia mbalimbali, lakini pia utapata suluhisho, na tutataka kujua, je, umejifunza nini kwa kupitia visa hivyo ambavyo utavisikia kwa kupitia Al-Lu'lu'u wal Marjan ndani ya channel yako ya Tawalani Online TV. Leo ndio tunaanza kufungua ukurasa wetu huo wa kipindi kinachoitwa Al-Lu'lu'u wal Marjan. Kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya kueleza simulizi, kwa ajili ya kueleza historia na visa mbalimbali. Na leo tutaanza kufungua kisa maarufu sana, kisa muhimu sana, kisa chenye mafunzo sana, historia ambayo itakutengenezea na wewe fikra nzuri. Historia hii tumeipa jina la Mume Bakhili. Mume Bakhili. Historia hii itakufunza nini? Ni baada ya kusimuliwa historia hiyo ya mume bakhili. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwanamme au una mke wako lakini bakhili, na kuomba hebu sikiliza kisa hiki. Lakini wewe mwanamke ambaye ndio umeolewa sasa hapo ndani ya ndoa yako, lakini mume wako ni bakhili sana, hebu sikiliza simulizi hii, alafu baadaye tutakupa suluhisho biidhnillahi alkarim, baada ya kugundua nini kilichotokea kwa huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa bakhili mbele ya familia yake. Historia hii inaelezea kwamba mume bakhili huyu alikuwa wa namna gani. Moja katika nchi kule katika bara la Asia, inasemekana pia ni katika bara hili hili la Afrika, katika mji au nchi ya Misri. Zama hizo alikuwepo bwana mmoja akawa anahitaji kuoa. Bwana yule alikuwa akifahamika kama ni maisur alhal, ni mtu ambaye nafuu ya maisha, alikuwa nayo, lakini alikuwa bakhili sana bwana huyo. Bwana yule baada ya kukaa kwa muda mrefu na kutafakari na familia yake kumtaka apate mke aoe na yeye kama ambavyo wanaoa wanaume wengine, basi familia ilimuhimiza mpaka ikafikia kumtafutia binti ambaye anastahiki yeye kumuoa. Bwana yule kwa upande wa dini, mashallah, alikuwa ni mtu wa swala tano, ni mtu wa ibada mbalimbali, lakini katika nafsi yake alikuwa ni bakhili. Naomba ukamate hapa. Mtaalamu anasema kana dhaka zauju, alikuwa mume huyo bakhilan au shahihan, alikuwa ni bakhili sana, bakhili sana. Sasa baada ya kutafutiwa binti, kweli familia yake ikampelekea posa, na kweli alipoposa baadaye akaweza kuoa binti yule. Binti alifurahi sana kwa sababu aliolewa na mtu ambaye anadhaniwa ni maisur alhali, yani mtu mwenye hali nzuri, lakini hajui kama mume wake alikuwa au huyo mchumba wake alikuwa ni bakhili, kwa sababu familia iliuliza anafanya kazi gani, wakapewa kazi yake ni kazi nzuri tu ambayo ilikuwa ikimpatia kipato cha uhakika. Lakini familia yake binti ikauliza kuhusu tabia zake, wakaambia ni mtu khamsa salawati, ni mtu ambaye anafanya ibada, anaswali. Kwa kweli wakafurahia kumwozesha bwana huyo. Baada ya kuoa yule bwana na kumaliza zile siku saba ambazo kama tunavyofahamu mtu anapokuwa ndani ya siku saba huwa anapewa takrima mbalimbali kutoka katika moja ya familia mbili, ima familia yake au familia ya yule mke. Wanajitahidi kwa ajili ya kumkarimu kwa sababu anakuwa ni bwana harusi lakini na bibi harusi. Baada ya kumaliza zile siku zao saba za fungate, ndipo walipofika katika nyumba yao na kuanza maisha mapya, maisha ya ndoa. Cha ajabu ni kwamba bwana yule ikawa limekutwa katika nyumba yake, katika upande wa nafaka ni gunia au tunasema ni roba au tuseme ni mfuko ambao ndani yake kuna aina moja tu ya chakula na si chengine, chakula chenyewe ni dengu, dengu tu. Ikabidi bwana yule amweleze mke wake kwamba chakula chetu kitakuwa dengu. Mwanamke yule kwa sababu ndio ameolewa, basi hakuwa na namna zaidi tu ya kusema kwamba akae na mumewe na kuangalia namna gani wataendesha familia yao. Bwana yule ikawa analazimisha katika familia yake, yeye na mkewe, asubuhi ipikwe dengu, mchana dengu, usiku dengu, chakula kimoja tu. Akaulizwa na yule mwanamke, kwa nini unapenda chakula hiki? Akasema hapana, hiki chakula kina faida nyingi sana, kwa hiyo tuendelee kula dengu. Mwanamke akavumilia katika hali hiyo takriban miezi 6. Hali ile ya kula dengu kila siku ikamchosha. Ndipo alipomwambia mumewe kipenzi kwamba mume wangu kipenzi, inakuwaje hununulii nyama, huniletei japo kuku, huniletei japo chipsi, hutafuti vyakula tofauti na dengu? Kwa nini unafanya tunakula dengu kila siku? Kila siku ya Mwenyezi Mungu chakula ni dengu. Hiki chakula kinanifanya, kinanizidishia njaa badala ya kufanya nishibe nitulie, kwa sababu chakula kinachokuwa kila siku ni hicho hicho kinachosha. Unajua wana wa Israeli wale waliposema la nasbira ala ta'ami wahid, unaweza ukawa hukumu kwamba kwa sababu chakula kinatoka peponi, lakini pengine hata kama ni wewe ukipewa chakula kimoja kimoja kila siku kila siku hicho hicho, nadhani binadamu hakuwa mtu wa namna hiyo. Hata nguo mwanadamu hapendi atumie nguo aina moja tu kila siku, anapenda abadilishe badilishe. Mwanamke yule ikabidi sasa amweke kikao mumewe na kumweleza kwamba ya zauji alhabib, mume wangu kipenzi, nimechoka na maisha ya kula dengu kila siku. Kwanza ukizingatia nakotoka chakula hiki ilikuwa kikipikwa kama sehemu tu ya chakula, lakini sio chakula. Lakini kwa kuwa wewe ndiye mume wangu na wewe ndiyo kipenzi changu, nikaona nikuvumilie, pengine labda ni hali. Lakini tukiangalia maisha yako hayaonyeshi kwamba una hali ngumu. Kwa nini unatulisha dengu kila siku? Mwanamume yule akajifanya ni mtaalamu sana wa kujua mambo ya nafaka.
Akamwambia, unajua kwamba dengu kwanza haina gharama nyingi. Unajua kwamba dengu ndani yake kunapata wanga, katika dengu utapata vitamin C, katika dengu utapata magnesium, katika dengu utapata calcium. Akawa anajitahidi kumweleza faida za dengu. Lakini ndugu yangu, hata kama ni wewe kupewa chakula kimoja kila siku hicho hicho, sidhani hata kama kingekuwa na ubora wa namna gani ungeweza kuvumilia. Lakini mwanamke yule baada ya kumwona anambembeleza mumewe kwa muda mrefu, lakini hawezi kupata jawabu zaidi ya kwamba anataka asitake apike chakula cha dengu kila siku, apike dengu ala thalathi wajabat, yani asubuhi, mchana, jioni, chakula ni hicho hicho dengu. Na mume yule hataki kubadilisha chakula chengine, anasema kwamba kwanza vyakula vingine vina gharama sana. Lakini akaenda mbali akasema, ukila nyama, nyama ina madhara, kuku wana madhara, michele inatia sukari, yani ana vile vyakula vizuri vyote anavitafutia sababu ili mradi asiweze kununua. Kumbe ndani ya moyo wake hanunui vyakula vizuri vya kumlisha mkewe kwa sababu ya ubakhili alikuwepo nao. Kwa kawaida ukiona wewe mwanamke unanitazama hapa, ukiona mumeo hata kula ni bakhili, basi ujue sijui katika mambo ya mavazi, sijui katika mambo ya harusi na chango za kifamilia anaweza akakusaidia mume wa namna hii. Kwa hiyo unatakiwa utafute njia mbadala, njia iliyokuwa bora uweze kutoa hilo tatizo la ubakhili wa mumeo.